Wa Highland Estates baada ya dakika 90 kuweza kutamatika, hivi ndivyo ambavyo tayari mashabiki wakiwa wanaianza safari ya kurejea makwao baada ya zile dakika 90 kuweza kutamatika kwa wao kushinda goli 2-0 ama kwa mnyama kuweza kushinda goli 2-0. Nimesema wao kwa sababu ndio wanaonekana wako kwa wingi kweli kweli katika maeneo haya ya Mbarali nje ya uwanja wa Highland Estates. Kama ambavyo unashuhudia, furaha imekuwa kubwa na ya kufurahisha kweli kweli kwao baada ya kile ambacho wamekipata. Hapana shaka ya aina yoyote, wanafurahia kile ambacho wamekipata kwa sababu aina ya kikosi kilichoanza wenyewe wanakiita kikosi cha tatu, lakini kimewapa matokeo ya ushindi ya magoli 2-0. Magoli ya kwake Jean Othos Baleke. Tumezungumza na mwamba mmoja shabiki wa Ihefu, anasema yule jamaa ni jini. Sina budi kusema jini. Jean Othos Baleke amewapa furaha wekundu wa Msimbazi Simba na mashabiki wa Simba kama ambavyo unashuhudia hivyo, wakianza safari ya kuelekea kule ambako walitaraji, kule ambako wametoka, kama unavyoshuhudia hivyo, kila mmoja akijaribu kusogea kwenye usafiri wa aina yake ambao ameweza kuupata, kwa sababu hakuna namna yoyote. Hapa Highland Estates walikuja wenyewe wanapaita Lupaso ndogo, walikuja Young Africans wakapoteza, Azamu wamepoteza, Singida alibahatika akapata sare. Kwa hivyo hapana shaka yoyote, Simba nafasi ya kujivunia, hawana shaka yoyote, wanaweza kujivunia baada ya hiki ambacho wameweza kukipata. Namna ambavyo unashuhudia hizi burudani za jinsi ambavyo mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wanafurahia baada ya dakika 90 kuweza kutamatika. Sasa ni safari ya kurejea nyumbani, safari ya kurejea makwao, safari ya kurejea kule kwenye maandalizi mengine ya kuanza mchezo mwingine unaofuata. Mchezo mwingine unaofuata ni Aprili 16 katika dimba la Benjamin Mkapa atakapokwenda kuumana dhidi ya mtani wao Dar es Salaam Young Africans. Ndicho ambacho kinasubiriwa, lakini nje ya uwanja wa Highland Estates kama ambavyo unashuhudia ni shughuli mbalimbali zikiwa zinaendelea, lakini shughuli zilizopo kwa wakati huu sasa ni safari kwa mashabiki wa soka waliokuja kushuhudia mtanange huu wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, wakianza safari ya kurejea makwao, wakianza safari ya kurejea nyumbani, wakianza safari ya kutafuta takriban kilomita kadhaa, kila mmoja akihesabu za kwake pale alipotoka. Wapo waliotoka Mbeya zaidi, wanaozunguka mkoa huu wa Mbeya, maeneo mbalimbali, Uyole na wapi, kama ambavyo unashuhudia hivyo. Lakini kama ndivyo ilivyo, wapo wengine waliotoka Dar es Salaam na wengine kutokea maeneo mbalimbali ya nchi ya Tanzania. Wote ni kwa ajili ya kuhakikisha wanakuja kuipata na kuiona burudani hii ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, kama ambavyo burudani imepatikana ya kuona jinsi ambavyo Lunyasi wamefanikiwa kupata ushindi, wekundu wa Msimbazi Simba wamefanikiwa kupata ushindi wa goli 2-0, goli za kwake Jean Othos Baleke, kama ambavyo unashuhudia hivyo. Ni nyomi kweli kweli la mashabiki kile ambacho wameweza kukipata mashabiki wa Simba, hususan wale wa kutoka maeneo mbalimbali ya mkoa wa Dar es Salaam, maeneo mbalimbali ya nchi ya Tanzania, hususan maeneo mbalimbali ya mkoa wa Mbeya, bila kusahau wale waliosafiri kutokea Dar es Salaam. Kuna watu wametokea Tunduma. Kwa hiyo hapana shaka yoyote, safari imewadia, safari ni safari, sasa ni kurejea nyumbani. Hivi ndivyo ambavyo wanaondoka mashabiki wa soka hapa katika wilaya hii ya Mbarali nje ya uwanja wa Highland Estates baada ya kile ambacho kimepatikana, ushindi walioupata wekundu wa Msimbazi Simba unawafanya warejee wakiwa na furaha zaidi, warejee nyumbani wakiwa na raha zaidi ya mashabiki wengine wote kwenye ligi kuu ya soka Tanzania Bara kwa siku ya hivi leo, kama ambavyo unashuhudia hivyo baada ya kile ambacho kimepatikana. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia burudani zikiwa zinaendelea, hapana shaka ya aina yoyote ile. Endelea kusalia nasi Ayoma Media.